Ya agano. Sema nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wewe ulipomkiri Kristo kuwa mkombozi wa maisha yako ni hatua ya kwanza. Halo. Hatua ya pili, ulibatizwa, tena ubatizo wa maji mengi. Halo. Na hatua ya tatu, unaendelea kung'ang'ana kutenda, kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo unamfurahisha Mungu. Lakini kuna mambo hayawezi kutokea pasipo kuweka agano na Mungu huyo unayemwamini. Halo, halo, halo. Na agano hilo ni agano linatokana na imani. Sasa leo tunaanza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Taanza kusoma ule mstari mlango wa 15 mstari ule wa 4. Mwanzo 15 kuanzia ule mstari wa 4. Agano, nguvu ya agano. Taratibu tu utanielewa. Halo, kila mmoja amepafikia. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatokurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia, akamwamini Bwana, naye akahesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili urithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitaurithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hawakupasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue katika kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watakutumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaotumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita katikati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa mto Frati, Mkeni na Mkenizi Na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgashi na Myebusi. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hapa ni Mungu amemtokea Abrahamu, na Abrahamu kwa sababu ndiye tunamuita baba wa imani, ameishi maisha ya kumtegemea Mungu kwa miaka 100, lakini hajapata mtoto. Halo, hajapata mtoto, lakini tumaini lake, imani yake bado ipo kwa Mungu. Ndivyo sawasawa na wewe, haijalishi umepitia magumu kiasi gani, haijalishi unapitia mapito kiasi gani, lakini tumaini lako bado lipo kwa Mungu. Unamuona huyu kijana ameibiwa na pikipiki, angekuwa mwingine angesema Mungu lilala, Mungu lienda likizo, Mungu linyamaza, mpaka pikipiki yangu naibiwa, hata ibadani siwezi kwenda, hata wokovu mimi sasa basi. Lakini amejipa nguvu na kusimama kwa ujasiri kwamba aliyenipa pikipiki ni huyo huyo Mungu, na bado natakiwa niende ili akanipe pikipiki nyingine zaidi. Halo, ndivyo Abrahamu ametokewa na Mungu, anamuuliza sasa, Mungu, mimi nimeshakuwa mzee, lakini sina mtoto wa kurithi. Inamaanisha watarithi hao ambao ninao ambao ni vijakazi? Mungu anamwambia hapana, hawatorithi hao, nitakupa mtoto ambaye atakuwa wa kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia ili upate kurithi ni lazima ufanye agano na mimi. Haijalishi umekaa kwenye wokovu kwa muda gani, lakini usipofanya agano yapo hayatokei. Halo, halo, anaambiwa maelekezo kwamba tafuta nyama. Akaenda kutafuta. Biblia inatuambia akatafuta ndama walionona, njiwa walionona, akawapasua, lakini ndege hakuwapasua. Halo, hiyo ni asubuhi, maana amekwisha kupata maelekezo. Sijui unanielewa, sijui unanielewa. Alivyochukua akakaa pale, halafu tai wanavyopenda mizoga wakaanza kufuatilia. Yeye yupo na kafimbo, anasema nyinyi tai sio wa kuchukua hii, nimeweka agano na Mungu wangu, atakuja muda wowote kuchukua. Halo, halo. Amekaa na fimbo, anafukuza inzi, anafukuza tai, kwa sababu anajua lile ni agano. Sijui unanielewa mwenzangu, naweza. Yaani Mungu usiyemuona umefanya kwa imani, umechinja wanyama wako, umechinja ndege wako,